Tatizo letu sisi kuu ni kuingiliwa ni chumvi tu, kwa sababu mwisho wa kufanya kazi halafu maslahi hatuyaoni. Yafika pahali mtu shamanda mpunga hatimake wote mpunga uongo kwa chumvi, na chumvi haina tena simu kuja kwetu, kila bambo inakuja tu. Wewe ona pengine maji ya kawaida, lakini ukiyaramba hayo yote maji chumvi moja kwa moja, bila hayana tena jinsi ya kizuizi.
Twahasirika vibaya kwa wakulima, na halafu ndio twalima, ndio hali kama hiyo mwaiona, twasia mpunga hauwi, twapanda mpunga hauwi. Hasa na haya maji mnayoona hapa si maji pepo haya, mvua ilikunya lakini maji chumvi, ukiaramba itakuwa na chumvi. Hasa kwa hiyo twaomba serikali itusaidie kwa kila kitu, itusaidie kutupa mbolea, kutupa mbegu, pembejeo la kila kitu, halafu na itusaidie kule kwenye inapoingia chumvi. Sasa ndio mashamba yote haya mwaonayo hapa ilikuwa mashamba twalima twavuna, lakini saizi ndio hatupati chochote. Saizi twadawa Wanyamwezi hapa tulipo, hatujui Wanyamwezi tuambie nini, maana ndio vile malengo tuliosia mpunga tupate tuvune tupate tu maslahi, ndio mpunga haukuwa.
Bonde hili la Wapape ni bonde ambalo asilimia kubwa ya wakulima wa Wapape ndilo wanalotumia kwa maslahi ya kulima mpunga. Bonde hili ninalofahamu lina eka zisizopungua 201, lakini kwa bahati mbaya bonde limeathirika kiasi kwamba eka zisizopungua 45 mpaka 50 zimegubikwa na maji ya chumvi, jambo ambalo kwa wananchi hawapati kuitumia bonde hili, ardhi hiyo. Niombe tu kwa serikali ya viongozi husika waone hali ili watupatie msaada kwa wakulima kuondolea matatizo yanayowakabili katika kilimo cha mpunga.
Tumejionea kwamba athari iliyopo ni kubwa sana. Maji ya chumvi yanaingia katika bonde hili na kupoteza viploti ploti ambavyo wakulima walitarajia walime baadaye wavune, lakini mwisho wa siku unakuta hakuna chochote ambacho kinapatikana. Kwa kweli hali tumeiona kama mpunga mwingi sana umeungua kwa jua, lakini nilikuwa nawaomba tu wataalamu, mabwana shamba wasiendelee kubakia ofisini, wawafike wakulima kuja kusikiliza changamoto zao, kuja kuwashauri wakulima, kwa sababu tunaona kwamba wakulima wetu wanatumia nguvu kubwa sana kwenye kilimo. Lengo kubwa ni kutarajia kupata kilimo, lakini mwisho wa siku hakuna kilimo chochote ambacho kinapatikana. Lakini kama mkuu wa wilaya, kwa kweli hizi changamoto nitaendelea kuzisimamia kuhakikisha yale malengo ya serikali yetu yanapatikana, tena yanapatikana kwa wakati.